Benki Kuu ya Tanzania yazifungia programu tumishi 69 zilizokuwa zinaendesha shughuli za utoaji wa mikopo bila kuwa na vibali. Taarifa iliyosainiwa na Gavana wa Benki Kuu Emmanuel Tutuba imetahadharisha kutojihusisha na majukwaa ya programu tumishi zilizofungiwa. Taarifa hiyo imezitaja programu tumishi kwa majina, ikieleza kwamba majukwaa hayo yameshindwa kukidhi matakwa ya mwongozo kwa watoa huduma ndogo za fedha wa daraja la pili kwa wanaotoa huduma za mikopo kwa njia ya kidigitali wa mwaka 2024 uliotolewa na Benki Kuu mwezi Agosti mwaka huu. Mwongozo huo unalenga kuimarisha usimamizi wa watoa huduma hao nchini na kuhakikisha wanazingatia kanuni za kumlinda mlaji wa huduma za fedha kwa nyakati tofauti. Baadhi ya wananchi wamekuwa na mtazamo tofauti baada ya taarifa hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Kwangu mimi nimeona amefanya vizuri, kwa sababu zile kampuni kuna muda wanatuma meseji kwa watu ambao hawahusiani na yule mtu, especially unamkopesha mtu mtandaoni au mjui au mfahamu, alafu wanakuja kusumbua watu wengine. Kwa upande wangu naona wameweza kufanya jambo kubwa kwenye jamii.
Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, hii mikopo japokuwa ilikuwa inatupa hadha, lakini pia inatusaidia sana. Mimi nadhani waangalie utaratibu ambao ni mzuri ili wawape leseni na maelekezo ili waweze pia, kwa sababu japokuwa ilikuwa inatusumbua, lakini pia inatusaidia bwana, ni mikopo ya haraka.